Ni siku 18 zimepita tangu mtoto Asimwe Novat mwenye umri wa miaka 2 na miezi 6 mwenye ualbino mkazi wa kitongoji cha Mbale, kijiji cha Bulamula, kata ya Kamachumu, wilaya ya Muleba mkoani Kagera apotee na kukutwa siku ya hii leo amefariki na mwili wake umefungwa kwenye mfuko huku ukiwa hauna baadhi ya viungo. Akizungumzia katika eneo la tukio, katibu tawala wilaya ya Muleba Benjamin Mwikasege amesema kuwa mwili huo umekutwa umetelekezwa kwenye karavati yenye maji ya barabara ya Makongora kijiji cha Malele na watu wasiojulikana. Aidha, ameongeza kuwa mwili wa marehemu umechukuliwa ili kuhifadhiwa zikiwa zinasubiriwa taratibu za mazishi na kuwaomba wananchi kutoa ushirikiano ili kubaini waliotekeleza tukio hilo. Asimwe Novat aliibiwa nyumbani kwao mwezi wa 5 tarehe 30 mwaka huu baada ya mama yake kukabwa na watu wasiojulikana usiku wa saa 2:30 na mwili wake kupatikana siku ya leo mwezi wa 6 tarehe 17 katika kijiji cha Malele, kata Luhanga, wilaya ya Muleba mkoani Kagera. Hii ni News Updates, ni habari ya kusikitisha kidogo ambayo imepelekea Watanzania kutoa maoni mengi sana. Namuona moja kati ya Watanzania ameandika, ala awape maisha mazito hapa duniani hadi ahera, wote walioshiriki hili jambo walaaniwe. Mtu mwingine ameandika, tusamee mtoto mzuri, tumeshindwa kukulinda. Mtu mwingine ameandika, hasira ya Mungu iwe juu yao, nimetoa chozi I say, imeniuma. Mtu mwingine ameandika, inauma sana, Mungu amtie nguvu mama mwenye mtoto. Mtu mwingine ameandika, waganga wa zeruzeru wamerudi tena, ni huzuni. Mtu mwingine ameandika, inatakiwa serikali wakamate waganga wote wa kienyeji wa huo mkoa na mikoa ya jirani hadi watajwe ni nani alitenda huo unyama. Kimsingi watu hawajapendezwa na taarifa hii iliyokuwa ya kusikitisha na ya masikitiko zaidi baada ya mtoto mwenye ualbino kukutwa amefariki na kuwekwa katika mfuko baada ya kumfanyia ukatili usioelezeka. Hii ni News Updates. Mimi naitwa Latifa Leonard Kita. Usiache kutufuatilia, tumechangamka.
Kanda ya Ziwa, Kati na Tanzania nzima, mko tayari kubrandi biashara zenu? Ndio wajumbe, hebu niazimeni sikio hapa. Biashara ni zaidi ya kuwa na duka, bidhaa, huduma, kampuni ama ofisi ya kufanyia biashara zenu. Nimewachanganya eh? Biashara ni branding. Yaani, nikifikiria manunuzi au bidhaa, basi kichwani kuwe na jina la bidhaa yako ama kampuni yako. Hii ni moja ya sehemu za branding, na kazi hiyo tuachie sisi. VOT Media tupo kwa ajili ya kubrandi biashara yako. Tunatengeneza matangazo ya sauti na video ya kipekee yatakayomfikia mlengwa wako. Tuna design mabango, light box, roll up banner, car branding, t-shirt printing, name tag, posters, flyer, company profile, documentary za video na sauti. Sijasahau kuandaa muziki na mambo mengine mengi. Wajumbe, hutojutia kutangaza nasi, hutojutia kutuchagua VOT Media Mwanza. Huduma zetu ni za ubora na zenye viwango vya kimataifa. Tunapatikana Rose, barabara ya kuelekea chuoni Sauti, Nyegezi Kona, jijini Mwanza. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kupitia simu namba 0754715376 na simu namba 0765883202. VOT Media, tumechangamka.